Basi nashukuru kwamba ile semina kama mlibarikiwa ni njema sana, semina ya Pentecost. Basi leo hii tutakuwa na kichwa cha somo, jali neema ulionayo. Neema ya Bwana ijali. Haleluya. Waliokuwepo asubuhi katika Sunday School, nafikiri haya yatakuwa ni marudio. Lakini neema ya Mungu ni ya muhimu sana kwako kujali. Jali neema ya Mungu uliopewa. Wewe kuwa ndani ya Kristo, wewe kuokolewa, wewe kupokea neema hii, kipawa hiki cha wokovu ni jambo ambalo ni nyeti kwako. Yaani ni jambo la muhimu sana ambalo umepewa bure. Hakuna aliyenunua kati yetu wote hapa, ni bure kabisa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujali. Unajali hii neema. Tunaposema kujali, maana yake unakuwa mwangalifu kuona kwamba hii neema iendelee kuwa neema ndani ya maisha yako, isije ikatoka ukabaki neema ilikuwa neema lakini saizi hauna. Neema hii ya wokovu iendelee katika maisha yako hata Bwana Yesu atakapokuja. Haleluya. Kuna vitu vingi vinavyoharibu hii neema, vingi sana, hata tunakuwa hatuna neema tena. Neema inakuwa imetoka. Maisha ya mtu yanafanya kama sipokuwa mwangalifu yanaharibu hii neema. Na hii neema ni bure, hakuna anayenunua, ni Bwana tu anakupenda, amekuteua, amekuchagua kati ya wengi, ukawekewa neema hiyo. Haleluya, haleluya. Jamani, si baraka hiyo jamani? Sasa kuchezea baraka ni kitu ambacho si kizuri, si kizuri. Ni vizuri sana kuwa uangalifu katika maisha yetu. Hebu ni lazima tutambue kwamba neema hii tumepewa bure. Kinachotakiwa ni kuilinda hii neema iendelee kuwepo katika maisha yetu. Fungua kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza, mstari ule wa 10, mlango ule wa 15, Wakorinto wa kwanza na ule mstari wa 10. Hebu soma pale Wakorinto 15:10. 15:10.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, maana neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali alizidi sana kufanya kazi katika wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema ya Mungu umekuwa hivyo ulivyo. Pasipo hiyo neema usingekuwa hivyo. Kwa hiyo neema ndiyo inayokuwezesha hata wewe kufika mahali hapa kumwabudu Bwana. Neema ndiyo inayokuwezesha hata wewe ukamudu kuomba maombi. Neema hiyo inakuwezesha hata wewe ukaenda kumtumikia Mungu kwa njia ya kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu. Huyu mtumishi wa Mungu anasema kwamba ni neema ya Mungu ambayo imemfanya hata endelee kufanikiwa hata kwa kazi ya Mungu anayoifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo neema ni baraka ambayo yatoka kwa Bwana, inakuwezesha kufanya vitu vingi ndani ya ufalme wa Mungu. Unafanya mambo mbalimbali, Mungu amekuruzukia, amekupendelea, amekupa kitu ambacho hata yawezekana kuomba haujaomba. Yaani umeshangaa tu umepewa. Haleluya. Umeshangaa tu, yani unaona tu kwamba tayari umeshaokoka, kumbe ni kupendelewa. Ni kupendelewa. Ni kupendelewa. Mungu katika wiki hili amezungumzia sana kuhusu habari za neema. Kwa hiyo tuwe waangalifu. Bwana pewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tuwe waangalifu kwa sababu hii neema ikitoka hairudi tena. Usicheze na neema. Neema ni baraka kutoka kwa Mungu mwenyewe aliyekuumba. Hebu ilinde, usicheze. Kuna vitu vingi ambavyo vinaharibu neema. Pia tambua na uthamini hiyo neema ambayo imekufanya wewe uokolewe. Angalia kitabu hiki cha Yohana 6 mstari wa 65 na 69. Yohana 6
5:6.
65 hadi 69.
Akasema, kwa sababu hiyo niwaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Bali Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unaye maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe Mtakatifu wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe. Hapa wanafunzi wa Yesu walikuwepo wengi, walikuwepo wengi kabisa. Lakini hawa wanafunzi, kumbe ndani ya wanafunzi mule wametofautiana. Wengine wamemwamini Kristo, wengine wapo hapo tu, hawaelewi hata wanachofanya. Ukiangalia lile neno ambalo alilisema huyu, anasema hapa mstari ule wa 65 anasema, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Ndio hiyo tunasema neema. Yaani umeokoka kwa sababu ni Bwana amekuita. Yaani ni Mungu mwenyewe, wala sio ufahamu wako, elimu yako, wala sio akili zako, bali ni Mungu ambaye amekuita wewe. Hakuna ujuzi uliotumika wewe ukaokoka. Ni Mungu mwenyewe amekuita. Ndio maana neno la leo linasema ujali neema hiyo ulionayo, ujali wokovu ulionao, ujali hicho kipawa ulicho nacho. Ni kipawa kutoka kwa Mungu, wala sio wewe ambaye umekuwa umekitengeneza. Ni Mungu amekuita wewe uingie ndani ya ufalme wake. Kwa hiyo uwe ni mtu wa kujali, na kila wakati ujitafakari kwamba je, ninaendelea katika neema hii au vipi? Hawa wanafunzi hapa anasema kwa ajili ya hiyo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma. Kwa sababu gani? Amesema neno hili, wakasema kumbe ina maana sisi, yani wakaanza kutafakari, wakasema kumbe inabidi uitwe, wakarudi nyuma. Lakini waliojua, waliotambua, ambao wamesadiki, ambao tayari wanasema Yesu ndiye mwenyewe, walibaki. Bwana asifiwe. Walibaki, waliendelea, hawakurudi nyuma. Wengine wakarudi nyuma. Unajua kuna wanafunzi wengine Kwa sababu Yesu alikuwa anatenda tenda miujiza, alikuwa anawalisha, alikuwa anafanya hiki na kile, basi wakawepo wakitarajia kitu kingine cha tofauti. Lakini wapo wanafunzi ambao walitambua kwamba huyu ndio uzima wetu, huyu ndio uhai wetu. Ndio maana hata huyu Petro Yesu wakati anasema na nyie mnataka kuondoka, anasema tuende wapi? Hebu soma huo mstari.
Mstari wa 67.
Soma huo mstari.
Mstari wa 68 anasema, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unaye maneno ya uzima. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu.
Yaani tumesadiki na kujua ya kwamba wewe ndiye mtakatifu wa Mungu, hakuna kokote tutakako kwenda. Ndivyo hata leo useme kwamba hii neema lazima nitaing'ang'ania, hii neema haitatoka kwangu, kwa sababu nitakuwa mwaminifu kwake, nitafanya mema kwake, nitatii, nitaendelea kunyenyekea. Unang'ang'ania kwa sababu umeona kitu. Usipoona huwezi, utaona ni zero. Wale wanafunzi waliorudi nyuma walirudi nyuma kwa sababu hawakuona, hawakusikia, hawakusadiki, hawakuamini. Basi wakasema basi tuachane naye huyu. Lakini waliosadiki, walioelewa, waliojua, ambao yani moyoni mwao wanasema, yani anaamua anasema mimi na Yesu, mimi na Yesu. Kwa hiyo kitu kingine kikiingia pembeni, hicho akioni, anamuona Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Huyu Yesu ni mzuri. Hakuna sababu ya wewe kupiga chenga au kuishi maisha ya wasiwasi na mashaka. Yesu ni utoshelevu. Haleluya. Yesu ni utoshelevu. Na sasa hivi kanisa tumetoka kuomba toba, mtaona mambo ambayo Bwana Mungu anaenda kutenda kwa ajili yenu. Yale yote yaliyokuwa yanazuia, Bwana anaenda kuyatenda ndani ya maisha yenu.
Amen. Amen.
Haleluya. Shetani alikuwa anastakia, anastakia mara hivi hivi, umemwona huyu, unamuona unayesema ameokoka, yuko hivi na hivi. Hata ukiomba baraka hazie, yani maombi hayaendi. Lakini sasa Bwana anaenda kufanya kitu, kwa sababu mmetengeneza, mmeweka mambo vizuri, yani Mungu amekufurahia, atakupa kile ambacho unakitaka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu alijibu vizuri, anasema unasemeje Yesu? Simoni Petro, hebu nirudie tena kusoma. Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Maneno ya nini?
Ya uzima wa milele.
Hayo si ndio tunayatafuta? Uzima wa milele ndiyo faida ya wewe ambaye umeshukiwa neema, ambaye umepokea neema. Ni lazima ujali neema hii, usiichezee. Ukiona shetani anakunong'oneza vitu vingine vya tofauti, manake anataka aitoe neema yako, aitoe neema ndani yako, ubaki huna kitu. Hivi jamani, neema ikiondoka kwako utatamani sijui, yani utaona maisha mabaya, yani utaona sijui ujifukie, sijui uende wapi, kwa kukimbilia hamna. Habari za Yuda yule msaliti, alipomsaliti Bwana Yesu, unafikiri alisimama? Alienda kushangilia au kunywa huko au kwenda kwenye sherehe fulani fulani? Alijisikia kuwa hana faida tena kuishi katika dunia ile. Yaani aliona hana faida kwa sababu amemsaliti mfalme. Ni sawa na wewe ukapoteza neema, utajisikia kana kwamba hata duniani hufai kuishi, kwa sababu neema ndiyo ambayo imeshikilia maisha yako. Haleluya.
Amen.
Wewe unalo tumaini, unayo mategemeo, unalo tegemeo, unamwangalia Yesu. Yesu ndiye msaada wako wakati wowote. Inafika mahali hata Yesu unamkosea, unakuwa tupu, unafikiri maisha hayo yatakuwa mazuri. Utatamani ukae kwenye nyumba yako nzuri, haikaliki. Ukae kwenye maseti yale masofa yale mazuri ya milioni sijui milioni 5, milioni 6, 7. Unashangaa yale makochi nayo hayakaliki. Manake neema imetoka.
Amen.
Unahangaika uende huku na kule, unahangaika uzungumze na watu wakusaidie, lakini unaona bado hujasaidiwa kwa sababu ya hiyo neema. Ndiyo maana tunasema jali neema ulio nayo. Unapojali kitu kinatunzwa. Bwana asifiwe. Unapojali kitu kinatunzwa, kinahifadhiwa, maana yake hautagusa dhambi. Dhambi ndio adui wa neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jali neema. Neema hii tumepewa bure, na neema hii ndio hiyo hiyo inakupelekea kwenye baraka, inakupelekea kwenye maisha ya furaha na amani. Hiyo neema ambayo umekabidhiwa na Bwana, tena si kwa bure bure tu, ni gharama iliyotolewa na Bwana Yesu. Wewe umepewa bure, lakini yuko aliyechukua gharama, aliyechukua gharama hiyo. Hata unaendelea kuwa ndani ya neema hiyo, kuna Mungu aliyejitoa kwa ajili yako. Haleluya! Amejitoa kwa ajili yako ili uishi ndani ya neema hiyo. Ni bure tu,
Amen. Amen.
yupo aliyegharamia. Sasa udumu katika neema hiyo, usijaribu kuondoka. Neema hiyo ya wokovu ni kitu cha thamani sana, ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote ambavyo unaviona katika uso wa dunia.
Amina.
Hata mtu angekuletea litofali la dhahabu liko kama madhabahu hii, yaani hii si kitu kuliko neema ambayo umepewa, si kitu. Dhahabu kama hivi, si duniani unatamba na wewe unajihesabu katika matajiri wa dunia, lakini si kitu, si kitu, ni bure kuliko ule ufalme wa Mungu ulio ndani yako. Ufalme wa Mungu ulio ndani yako ni kitu cha thamani sana, ukakilinda.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ufalme wa Mungu ulio ndani yako ndio huo unakufanya kama we ni binti upate mume mzuri, kama we ni kijana wa kiume upate mke mzuri, kama wewe sijui ni nani ujenge nyumba nzuri, kwa sababu baraka zinatoka pale. Haleluya, zinatoka pale, milango inafunguliwa kupitia ufalme wa Mungu ambao uko ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Neema ulionayo ni kuu mno, inabidi uilinde. Kuilinda kwake ni maamuzi ambayo unaamua moyoni mwako kwamba kuanzia sasa sitacheza na mambo ya upuzi, mambo ya kishetani, mambo ya uovu, ya kimapepo, mambo ya aina mbalimbali, sitacheza nayo, nitakuwa na Bwana Yesu.
Amen.
Ni maamuzi, ni maamuzi. Petro wakati anaulizwa hapa, na nyie mnataka kuondoka? Akasema we, twende wapi? Twende wapi? Wapi? Kwani unafikiri kulikuwa hamna kwa kwenda? Kulikuweko kwa kwenda kupo, ila huko hakufanani kuwa na Yesu, hakufanani kuwa na Yesu. Haleluya!
Amina.
Yaani huko ni takataka, lakini kuwa na Yesu ndio faida kubwa. Haleluya! Huyu Yesu ni mzuri, uliyempata Umepata kitu kizuri, linda, mkamate Yesu ndani yako na wewe ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hamna kinachoweza kushindikana kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yako. Bwana pewe sifa.
Amen.
Bwana inuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie Mkristo anayejali ni wa jinsi gani. Kujali kwako ni katika haya machache. Uwe mwangalifu kwa maisha yako, mwangalifu kwa maisha yako. Sisi hapa tunakuona tu kwa mwili na nini, lakini maisha yako ya ndani unayajua wewe na Mungu anayajua. Bwana asifiwe. Sisi hapa tunakuona, tunakutana na tunajua tuko wote, tunaendelea na safari, lakini Mungu ndiye anayejua zaidi. Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye anayejua zaidi. Kwa hiyo uwe mwangalifu katika maisha yako, uwe mwangalifu. Jambo lingine ni kwamba angalia maneno yako, maneno yako unayotamka yaweze kumbariki Mungu na wanadamu pia. Ninaeleweka hapo?
Amina.
Maneno yako yatokayo katika kinywa chako yambariki Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo uangalie ni jinsi gani ambapo inabidi uilinde neema. Neema inalindwa. Unatamka maneno yenye staha, yenye busara, maneno ambayo Mungu anataka utamke. Roho Mtakatifu akiwa ni kiongozi, anakushauri yeye pia na maonyo. Kama unataka kutoa neno baya, anakuambia nyamaza, jinyamazie, acha hilo, anakuongoza. Kwa hiyo ukitii utapona, usipotii unaangamia, manake umekaidi. Lakini uwe mwangalifu na maneno. Maneno ni ajabu sana Mkristo eti unaanza kupigiana kelele na mpagani, mnagombana, unafunga na kitenge hapa ili mgombane vizuri, unafunga na kitenge kabisa kiunoni, unasema wewe unijui, alafu ni mtu uliyeokoka. Hivi si mambo ya ajabu haya? Mkristo hutakiwi kuwa hivyo, kwa sababu Mkristo ni kitu cha, yani wewe umeteuliwa na Bwana, ni mtu wa tofauti, ni mtu wa pekee. Mungu amekuteua, amekutenga kwa ajili yake, kwa ajili yake mwenyewe, mfalme, muumba wa mbingu na nchi, amekutenga. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu, uwe mwangalifu. Unazungumza maneno mazuri, maneno ya baraka, maneno ambayo hata wakiyasikia watu wengine wanabarikiwa nayo, wanasema kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Sio unaanza kupigiana, unaanza kugombana, mtumishi wa Mungu unagombana huko mitaani huko, yani mpaka mtu anashangaa kwamba huyu kweli ndio wanasema ameokoka huyu. Kwa waliokoka wana maisha ya tofauti. Haleluya, haleluya, wana maisha ya tofauti, wana maisha.
Amen. Amen.
Hata kama kuna mtu amekuudhi, lakini kwa ajili ya Yesu Kristo unamrehemu, unamsamehe, unamwombea, unasema Yesu uinuliwe hata katika hili. Kwani wewe ni nani? Kama Yesu aliweza hata kupigwa na mijeredi pale, akatemewa na mate pale msalabani, akapigwa na mamikuki pale, akafanyiwa dhihaka za kila aina, mate tena sio mate ya kawaida, makohozi kabisa. Sasa we ni nani mpaka uanze kusema hey, unanidharau, unanidharau, unanidharau mimi? Kama Yesu alidharauliwa pale msalabani, wewe ni nani? Wewe ni kitu gani? Sana sana wewe ni kushuka. Tena unaomba rehema, unasema hizi kelele kwa huyu mtu, inawezekana nimemkwaza huyu, Inawezekana. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Unashuka, siku nyingine harudi tena, nasema mtu mwenyewe yule nilitaka tugombane naye siku ile, alinyamaza kimya, inaonekana mimi ndio mjinga. Basi anakuacha, umepona. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukitaka kugombana naye, hey, kila siku ndio itakuwa hiyo, ndio itakuwa hiyo. Sasa epukana na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa jiangalie sana katika kunena kwako. Pia angalia matendo yako. Matendo yako yanatendweje? Ni matendo ya kumuinua Bwana au ni matendo ya kumdhalilisha Kristo? Au ni matendo ambayo ni mabaya? Angalia matendo yako, matendo yako, mawazo yako, angalia, cheki cheki pale, jirekebishe, linda neema hii, wokovu huu ambao unao. Wokovu huu hakuna ambaye ameuita akasema njoo mimi nimekuja kuokoka hivi hivi, isipokuwa yule aliyeletwa na nani? Na Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa hiyo linda, angalia sana matendo yako. Na pia hebu tusome hiki kitabu Efeso 6:14 hadi 18.
Efeso 6 mstari wa 14 hadi 18, Biblia inasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Ndio. Ndio.
Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndio.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa ajili ya jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen. Bwana asifiwe. Haya maneno ni maneno ambayo ni silaha za Mungu ambazo amekupa wewe ulinde neema hii iliyokuja kwako ambayo imekufikia uweze kuwa salama wakati wote. Ni silaha ambazo unazivaa kwa ajili ya ulinzi, kulinda neema hii. Haleluya. Kulinda neema ulio nayo. Ndio maana tunasema ni kitu cha muhimu. Yaani Mungu amekuandalia silaha. Amekuandalia silaha. Anasema basi mkiwa basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Ndio ulinzi wa neema hii. Usipofanya hivyo, we mtu we vipi? Ulikuwa unakutana na mtu anakwambia, binti, umetoka wapi? Nilikuwa Mbalizi. Huko alikuwa Mwanjelwa. Alikuwa Mwanjelwa, lakini anasema alikuwa wapi? Ameokoka huyo? Hajaokoka. Tena kama ameokoka anaifukuzilia mbali neema. Hataki neema. Aliyeokoka anasema kweli. Kama alikuwa Mwanjelwa anasema nilikuwa Mwanjelwa. Kama uko Mwanjelwa amekosea, anasema nilikuwa Mwanjelwa nimekosea. Yeye ni kweli. Ile kweli inamuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Dirii ya haki kifuani. Dirii ya haki inakuwa kifuani mwake. Haleluya. Wale Warumi walikuwa wanatengeneza mabampa fulani hivi ya chuma wanavaa kifuani, ili kwamba adui akilenga mishale, manake huku kifuani ndio kuna mambo mengi. Akilenga kifuani kuwe na ulinzi. Silaha ile inayopigwa inayolengeshwa kuhusu yeye isiweze kupenyeza ndani ya nini? Ndani ya kifua. Kichwani anavaa ile inaitwa chepeo.
Yaani kofia ile ya chuma kichwani. Kwa hiyo mishale ile inapotupwa inagonga lile lichuma. Sasa ile katika neno la Mungu inaitwa dirii ya haki. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Askari uvae lile. Ukishavaa lile ile haki ile ikiwa kwako ni ulinzi tosha wa neema. Haleluya. Ile haki ikiwa kwako umepona. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Maneno haya ni kwa ajili yako utoke hatua kwenda hatua nyingine. Haleluya.
Amina, amina.
Yaani utoke ulipokuwa uhame uendelee pale ambapo Mungu anakutaka. Kama Mungu amesema hapa tutapata mara 100, hiyo mara 100 ifikirie iko wapi. Itafute mara 100 kwa bidii. Na kuitafuta mara 100 ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu anayetoa zile 100 ndiyo mfalme mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Ambaye ukimpendeza atakumwagia hiyo, utapata mara 100. Yaani chochote ambacho wewe unataka utapata. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jamani, tuishi hapa duniani pia tuwe na hali fulani ya kwamba ila dunia ila aliyonipa Mungu. Wakati huo tumehama sasa. Wakati huo hatupo hapa. Tumeondoka huko. Tupo katika ufalme ule. Tunasema hivi. Unasema lakini dunia ile aliyonipa Mungu, Mungu alinibariki. Sawa eh? Alinifanyeje?
Alinibariki.
Sio kwamba unafika pale unasema afadhali. Afadhali mwe, ila nimeteseka. Nimeteseka kweli. Kumbe sasa wakati mwingine anasema lakini Bwana alituneemesha huko duniani. Hapana, tuliishi vizuri na sasa hivi tunaendelea kuishi vizuri. Si ndio hivyo jamani? Sio nabaki unajuta juta tu kila wakati. Neema hii aliyoshusha Bwana Yesu kwako wewe ishikilie sana, ndio hapo ufunguo wa maisha yako hapa duniani, katika yote unayoyapata. Haleluya! Katika yote unayoyapata, silaha hizi zitumie, zitumie. Pana silaha nyingi pale zimetajwa, nyingi. Imani ni silaha mojawapo. Haleluya! Ngoja tuendelee. Kitu kingine, upendo wa Yesu ukae moyoni mwako, wa kumpenda, yani kumpenda, kupenda watu. Upendo wa Yesu ukae moyoni mwako, kupenda watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wengine wanasema hey, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Sawa, unampenda Yesu. Kitu gani kinadhihirika kwamba wewe unampenda Yesu? Ni kule kupenda watu. Bwana asifiwe. Kumpenda mtu jirani yako. Manake neno la Mungu pia linasema upendo ni amri iliyo kuu. Mpende jirani yako kama nafsi yako, ni amri iliyo kuu. Kupenda watu, penda watu, jali watu. Usije ukajali ndugu zako tu au rafiki yako peke yake. Watu wote uwathamini, uwathamini, yani unawathamini kama vile unavyothamini ndugu zako au unavyothamini wa marafiki zako. Mjali hata yule ambaye hamjawahi kuonana hata siku moja. Huo ndio upendo wa kumpenda Mungu. Haleluya.
Amina.
Ndio upendo wa kumpenda Mungu. Neno la Mungu limesema, utasemeje kwamba ninampenda Mungu, ninampenda Mungu wakati huyo jirani yako unamchukia, huyo jirani yako unamtemea mate, huyo jirani yako humpendi. Hata akija kwamba una nafasi nzuri, akija kwamba bwana, mimi nimetindikiwa hiki na kile, unasema mimi sina.
Unacho, lakini unaweza ukamsaidia. Sasa kwa ajili ya kumpenda Mungu msaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Alafu we ukiwa, manake mtu mwingine anapiga mahesabu anasema, sasa mimi nikiwa nasaidia saidia tu watu sintaishiwa. Katika benki ya Mungu haishiwi. Haleluya. Yaani Mungu haishiwi. Unapotoa anaingiza huku, natoa huku anaingiza huku. Lakini sisi watu huwa tunashindwa kuelewa, tunajiwekea kawigo ka kutokubarikiwa kwa kutokutoa, na hiyo ni mbaya kwa Mkristo. Toa ili viingie vingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu huwa anabariki. Tena ukitoa shilingi 100,000 unashangaa baadaye zinaingia 500,000. Formula ya Bwana. Umetoa 10,000 unapata 70. Sasa bora lipi kuliko kabaki na 10,000 hiyo hiyo alafu inaendelea kuisha, unatoa hapo tena 2,000 inabakia 8,000, inaisha tu, haiongezeki. Unanunua vitu vingine vya 3,000 inabakia 5,000, haiongezeki. Sasa si bora utoe iongezeke? Haleluya. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kule pia kuwahudumia watu. Haleluya. Haleluya. Tukumbushane, wamama walifanya kitu kizuri sana. Wamama, Mungu awabariki sana. Walienda kuwaona yatima, lakini tukikumbushana tena ni vizuri kwenda kuwaona wajane na yatima pia na watu wenye mahitaji mbalimbali tulionao kanisani na walio nje pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutatoa, tutatoa, tutatoa licha ya wewe peke yako, lakini ipo huduma ya pamoja. Bwana inuliwe. Huduma ya pamoja ipo. Ngoja tuendelee. Uwe mtii na mnyenyekevu mbele za Mungu. Mtii na unyenyekevu ni ulinzi wa neema, ndio kujali neema. Kujali. Unapojali neema unakuwa mtii, mnyenyekevu, mwaminifu katika shughuli zote, hata katika biashara zako, hata katika ofisi yako, hata katika majirani zako, kwa majirani zako unakuwa mnyenyekevu. Tunaposema unyenyekevu sio wa kuinama inama, matendo yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo yako yanaonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Haleluya. Bwana pewe sifa. Bwana inuliwe. Haleluya.
Amen.
Tumika kwa bidii kwa kazi ya Mungu. Hebu soma hiyo 23 Kutoka. Soma 23 Kutoka mstari wa 20 hadi 24.
Biblia inasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, mwisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Mstari wa 22, lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Endelea.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu hapo anakulinda, anakuongoza, vile neema yake iko juu yako, anakupeleka. Na pia anasema ukimkasirisha huyo malaika ambaye nimekupa, ambao sisi ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimkasirisha huyo hatakuacha, manake atashughulika na wewe. Lakini ukimpendeza, ndio hapa anasema hivi, ukimpendeza, yani umefanya mambo mazuri, ndoto zako zitatimia, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atakayekufikisha katika ndoto ulizo nazo. Atakufikisha kule Kanaani. Haleluya! Atakufikisha mahali pale unapopaona. Haleluya, haleluya.
Amina.
Au kuna watu labda hawaoni mahali. Nani, hebu anyoshe mkono tumuelekeze mahali pa kuona, ambaye haoni mahali popote, yaani hakuna nakoelekea, hata kule alikotoka amesahau. Anyoshe mkono tumuelekeze. Kuna watu wanaishi neutral 0 0, mnaelewa eh? Yaani anaishi yuko 0 0, hana moja ile kwamba labda atapiga hatua moja aongeze na nyingine. Yuko hapa hapa kwenye sifuri, wala hata kwenye minus huko hayuko, yuko hapa hapa. Watumishi wa Mungu sisi ambao tumeokolewa, kuna vitu vya kujiongeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vya kujumulisha jumulisha, vipo tunavitarajia, hivyo vipo tunavitarajia.
Amen.
Ndio hivyo Mungu anasema atakufikisha huyo malaika mahali pale ambapo wewe unataka, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu, ni mwaminifu, haujamkasirisha huyo malaika, atakuongoza mpaka pale, alafu yeye atakuwa ni adui wa maadui zako. Silaha hiyo jamani. Wewe umekaa tu alafu na vita vinaendelea. Umekaa tu, umelala tu, vita vinaendelea huko. Umekaa tu, mapambano yanaendelea. Usiku unakoroma, mapambano yanaendelea, kwa sababu yupo anayekupigania. Haleluya!
Amen.
Tofauti na wale ambao anaenda kuchukua majoka huko, mahirizi, mara anaanza anakwambia weka chini ya kitanda, weka chini hii hirizi, sasa liko hivi, liko hivi, ameliviringisha liko hivi. Alafu anakwambia weka chini ya kitanda, nani, chini ya godoro, weka pale. Utandike lile godoro alafu lale juu yake. Hakuna mchawi atakayekuja, hakuna mwizi atakayekuja, hakuna nini. Alafu baadaye umelala, lenyewe linaanza kupumua, linakuinua inua hivi. Linakuinua kwenye ubavu, linakuinua namna hii. Si tabu hiyo? Utalala usingizi? Si utalibeba na kulitupa? Utawaita. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye umeshukiwa neema hii, hey, unalala tu usingizi kama wa mtoto mchanga. Haleluya! Unaota ndoto za kimbingu. Huyu Yesu jamani ni mzuri. Yaani nasikitika kwamba kuna watu wanamkataa Yesu, lakini inakuja jibu kwamba aha, hawamkatai ila ni neema. Yaani hakuna ajaye kwake pasipo yeye kumleta. Haleluya! Kwa hiyo furahi wewe ambaye una neema hii. Furahi wewe ambaye una neema hii. Furahi wewe ambaye una neema hii.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mshangilie Yesu sana. Pigie makofi mengi.
Amen. Amen.
Ndio maana hatuachi kumtukuza, hatuachi kumsifu.
Amen.
Alafu najisikiaga vibaya kuona watu wanamwimbia Mungu, utafikiri wana njaa ya siku 5 hawajala. Yaani sauti haitoki kabisa. Unamsifu Mungu aliyekupa neema hiyo, unamsifu Mungu kana kwamba hataki. Hata makofi yenyewe unapiga ya kwamba wewe ni mstaarabu sana. Tena ukipiga makofi sana yataota damu, yatapasuka. Unafanya hivi.
Alafu kuimba kwenyewe tutaimba hosana, tutaimba hosana, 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 tutaimba hosana. Yaani huwezi ukasikia, manake sauti yenyewe ni gharama. Sauti utaisikia sauti ni gharama sana, inanunuliwa. Kumbe hiyo sauti ni kwa ajili ya Bwana, umsifu.
Haleluya.
Alafu nataka niwaambie hivi, unaweza ukanipa jibu kwamba kwa nini wewe umeumbwa na Mungu ukaletwa duniani? Uumbaji wa Mungu kukuleta wewe duniani, maana yake umtukuze. Haleluya.
Amina.
Umsifu juu ya kazi zake.
Amina.
Umsifu juu ya matendo yake makuu.
Amina.
Ndiyo kusudi la wewe kukuweka hapa duniani. Kwa hiyo wewe timiza wajibu wa Mungu ambao yeye amekuitia. Kama ni kurukaruka, rukaruka kweli kweli. Kama ni kucheza, mchezee Bwana. Cheza kwa Bwana. Haleluya.
Amina.
Cheza kwa Bwana, imba kwa Bwana, mtukuze Mungu. Pale unamzomea adui, unamwaibisha shetani na yeye hakusogelei. Anasema kama ndio hivyo, manake anaangalia kwa mbali, anasema kama ndio hivyo, huyu mtu anamfurahia Bwana namna hii, hata nikimwendea hata kubali. Unaona ulinzi unavyokuwa, hata nikimwendea hata kubali. We umewahi kuwaona wale mabinti ambao siku zote yeye anaenda kanisani, Anaenda, hajaiacha Biblia tena, haifungi wala haiweki kwenye pochi, yuko tu anaenda, alafu anaimba kapambio hivi, anaimba kapambio, anaenda kanisani. Mabinti hao si mmewaona?
Safi sana.
Wewe unafikiri kuna pepo la uzinzi linamsogelea pale? Wala hata vile vifirimbi. Hebu wanapulizeje? Zamani walikuwa wanapuliza hivyo, mimi sijui wanapuliza namna hii, alafu binti anageuka anafanya hivi. Akigeuka binti namna hii basi sasa aliyeshia anayekwenda kanisani namna hii, hata siku moja pepo la uzinzi alimwelekei.
Hawezi. Hawezi.
Wewe mtu umeokoka, unaweka Biblia kwenye pochi, alafu unageuka geuka, hata ukisikia makelele, hey, hey, we msichana, hey, hey, wewe endelea tu na safari. Hata kama umeweka kwenye begi, usiangalie mikelele huko, usisikilize wala mirusi. Anayetaka kukuoa hakuiti barabarani hivyo na mirusi na makelele. Atakuja kwa heshima, atakuja kwa adabu.
Amen.
Alafu cha kwanza kabisa anaenda kuzungumza na wazee au na mchungaji. Hey, naona sasa nyie mnakurupukia kweli, unaanza utafikiri wameniita. Nini hiyo? Unaacha safari yako kuendelea mbele. Biblia inasema kaza macho kwenda mbele, usigeuke huku wala huku, manake yale unayoyageukia yale ni maovu, ni maovu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Yaani wale wanakaa.
Haleluya. Jamani, Yesu ni mtamu. Manake ukisema ni mzuri labda watu hawaelewi vizuri. Ngoja niongeze, ni mtamu. Ni mtamu sana. Ukila kitu kitamu si unajisikia vizuri eh?
Sinawahi.
Sasa Yesu naoneje tu anapokuwepo ndani yetu, tunajisikia vizuri, tunajisikia utoshelevu, tunajisikia amani, tunajisikia furaha kwa sababu ya huyu Yesu ambaye yupo ndani yetu. Haleluya, haleluya. Sasa nicheze na Yesu kweli? Hey, Petro akasema wapi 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 twende? Kamuuliza wapi twende wapi?
Huku huku kwako, huku huku tutafia hapo. Yaani hapo ndipo tutakapofia. Haleluya. Alafu kuna wakati akasema, hey, yaani hakuna kitakachokupata huko. Wakati Yesu sasa anaenda huko, Yesu anajua yatakayompata, akamdokeza tu kidogo. Sasa Petro akasema, we, kitakupata kitu gani? Mimi nipo. Tutapambana. Hakubali kumnyang'anya Yesu wake. Haleluya. Na wewe usikubali kunyang'anywa Yesu uliye naye. Ni kitu cha thamani sana. Ni kitu cha thamani sana. Hebu sasa mwisho kabisa nasema hivi, uwe mwenye toba ndani yako ambaye unatambua mapenzi ya Mungu ni nini. Uwe Mkristo mwenye toba ndani yako, yaani kila wakati unajichunguza, unajipeleleza, unaona kwamba hapa yawezekana nimeenenda vibaya, yawezekana nimewaza vibaya, yawezekana nimetenda vibaya, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka, unayatubia. Bwana asifiwe. Unayatubia, usikaekae tu. Ukikaakaa adui hachelewi kufunga goli la pili, anaingiza na la pili. Ukichelewa anaingiza na la tatu, anaanza kukukausha, yaani unaanza kukauka. Mwishoni unajisikia wewe umekuwa gogo lililokauka. Badala ya kuwa mti mbichi umekuwa gogo lililokauka. Utalia, utagaragara, we Yesu nirejee, nirejee, nirejee. Sasa kote huko ufike kwa nini? Kwa nini ufike kote huko? Tengeneza mapema alafu jilinde. Bwana asifiwe. Haleluya. Yanayotakiwa kuleta kwa makuhani lete, usikae nayo huko. Kama dhambi ya uchawi na kusumbua, usione aibu. Unapomwaibisha shetani ndipo ambapo akitoka hakurudi tena. Umefanya uzinzi huko, sema mchungaji, kwa kweli nimedanganywa na shetani, nilizubaa, sikuwa askari mwaminifu, sikuwa mlinzi mwaminifu, nikazubaazubaa, nikafungwa magoli. Naomba uniombee. Naomba uniombee. Unaombewa. Haleluya. Ukikaakaa huko utakauka mpaka unakuwa limti la kuchomwa. Mungu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elewa mapenzi ya Mungu ni nini. Ukielewa mapenzi ya Mungu utafahamu kujua, utajua na mambo mengi. Mungu atakuwepo pamoja na wewe. Mungu ni wa rehema, atakurehemu. Lakini usifanye dhambi makusudi. Kuna watu wengine wanaburutana tu kwenye ndoa huko, tayari unashangaa wameoana, anasema kwamba mimi nitatubu, nitarejeshwa kwenye kipanga. Kipanga sawa, utarejeshewa kwenye kipanga hicho, yani kanisani kwenye ushirika. Lakini hiyo dhambi ni ya makusudi. Sisi tutakurejesha kama wanadamu, lakini Mungu je, unajueje? Yeye je, ameisha kulikubali hilo au vipi? Unajueje? Kwa hiyo usitegeshe. Mimi nilisema hivi, wewe kama unataka kuoa, hata saa hii tunaweza tukakufunganisha ndoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mradi umelipa huko kwa wazazi, umelipa kila kitu, unasema jamani, mimi sitaki sherehe, basi hapa hapa mnafunga ndoa, mnaenda nyumbani kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna cha kusema sijui makeki manini mapilau nini au magari kodisha nini. Mimi nitakusaidia tu, gari si ilipo jamani.
Amen.
Nitakusaidia na kupeleka nyumbani kwako.
Amen.
Haleluya. Kuliko kuburutana huko, kuburutana mkadanganyana. Mabinti unajua wana haraka haraka Kwa uzoefu, kwa makosa mengi yanayotokea kwa vijana, Mabinti wanasababisha unakuwa na haraka haraka. Wewe mbona tunachelewa? Tunachelewa sasa. Tunachelewa. Wacha nijiandae, niandae hata makazi, niandae makazi, sijui nini, niweke makazi vizuri. Unajua sasa mimi nilikuwa naishi kwa wazazi, ngoja niandae makazi na nini. Kama ni makazi hata mimi nitakusaidia kuna nini? Kutafuta. Nitakusaidia kutafuta. Nitakusaidia. Lakini sasa si inabidi tufunge ndoa. Sasa hivi ndoa ni ya lini sasa? Itakuwa lini ndoa? Ndoa itakuwa lini? Naanza, ngoja nizungumze na wazazi na nini. Atakuacha siku mbili tatu, anasema yani ndoa jamani, tunaweza tukaenda tukakaa, lakini baadaye tukarudishwa. Sisi tujizoezoe tu, baadaye tutafanyeje? Tutarudishwa kanisani, tutatubu, wataturejesha. Alafu akishafunga ndoa ndani ya mwezi mmoja anasema, mchungaji, nilikosea kwa kweli, naomba unirudishe ndani ya mwezi mmoja. Yaani amefanya makusudi ili kwamba arejee, atarejeshwa. Hapana, usifanye hivyo, mheshimu Mungu. Hiyo ni neema umepewa mara moja. Alafu na vijana wa kiume nao akili sijui zinakuwa zimekuweje, nao wanakubali. Wanaume mnaniangusha. Vijana wa kiume unakubali kuburutwa burutwa na binti ambaye ulimwanza mwenyewe kwamba nakupenda, baadaye anageuka na kuburuza. Anakuburuza. Anakuambia twende huko, twende huko, twende huko. Naona mabinti wana akili kuwazidi vijana, lakini ukae vizuri. Haleluya. Ukae vizuri. Bwana asifiwe. Kwa kweli mimi nawaombea mabinti waoe na vijana waoe, lakini kwa utaratibu.
Amen.
Haleluya. Kwa utaratibu, sio kuburutana, ili neema isitoke.
Hallelujah.
Neema izidi kuwa neema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame. Tusimame.